Control Mkamba. Can you talk to him?
Mwiti nataka ukanyaga huyu boys atoke hapo leo.
Awachane na huyo. I think hao ndo wanamcontrol.
Huyo kamnya huyo ongo kwanza huyo.
Ti ndio huyo ametuma Rose. Pauka.
Hajatuma.
Huyo Kamambo, sijui Kamambo ndiye anamcontrol.
Mwambie follow mtu mmoja hapo umchukue kwa follow. Ametuma, nimeona ametuma Rose.
Huo ni
Kamnyambo.
T nimekuinvite, I hope. Oh yes. T nimekuinvite, I hope. Oh yes. T nimekuinvite, I hope. Oh yes. T nimekuinvite.
Simu Chichi bado hajakununulia simu na bado uko kwa hiyo nyumba Chichi. Ai, amwambie akupee 10K ukanunue simu, ache kukuwa na eko kwa TikTok. Hey, mimi siwezi olewa na mtu wa nini. Mimi angekuwa amenunua simu na TV saa hii. Siwezi kaa bila kuwatch news na wifi ameiweka hapo. Kwani wewe Chichi ni wa aina gani wewe? Angekuwa ameweka wifi, TV na amekununulia simu ingine.
Wifi iko T.
Hey.
Kuna wifi.
Chichi anamuogopa. Chichi unaogopa, unaogopa mzee.
Wifi iko.
Mwiti kweli hiyo simu iko na shida. Unaona ameanguka tena.
We.
Alafu kuna kitu Mkamba ajui. Akianza kuenda all corners ata lose. Hii ni TikTok. Kuna wengine watamvuta hivi kumbe they don't mean well the way Auka means well.
But I think what they should do, kama wanasaidia both Mkamba na Chichi, because their content, Mkamba's content would not be nicer if Chichi wasn't there. And they should be fairly like get gifts together. Like wakipata any gift, it should be shared among the two. Kwa sababu hapa naona kuna red flag because when whatever Mkamba gets, ataki kushare na Chichi, which is pissing off Chichi, you know? So
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nasikia ama uende ukatafute huko Umoja.
Umo kuna bank. Umoja hawezi pata nyumba ya 10,000 one bedroom.
Twende, iko mbali.
Ziko.
Umoja saa hizi
Ah.
nyumba ya 10,000 bedroom moja.
Si ya Mafla ni 10 ama?
By the way, Mafla kuna nyumba poa.
Oh, aende aishi karibu na Mafla, si ndio?
Yeah, ya Mafla ni 10K.
Mafla kuna very nice house.
Yeah.
Yes, umpigie Mafla muulize kama wako na vacancy kwa plot yao. Guys, follow the host. Kila mtu atume at me watu 8000. Kila mtu atume at me moja moja to join my team. Join my team, join my team. Thank you, Nicole. Join my whatever.
Wapi hapo?
Kila mtu tuma at me and follow the host.
Basi twende na wewe uko na sawa, twende.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Oh, sawa.
Akuje Dandora. Eh?
Oh, kuna vacant.
Na tarehe 1 tuko na wedding nyingine hapa moja kali sana. Msikose. Mr. and Mrs. Mkamba ndio best lady na best man. Moja tu.
Kwenye unaishi ni ngapi? One bedroom.
Nikikuja Kisii.
Hebu nitafutieni Amy America. Nimtafute. Wewe umetoka job? Hebu kuja kwa live yangu.
Kamba.
Ha?
Unajua huku ni kwa kufungua na kidori.
Kwa kidore?
Eh.
Si wafungue.
Kwa hapa guys. Kwa hapa. Hapa Karen.
Amy, hebu tuma Rose.
Karen.
Tuma tena.
Mkamba, Mkamba,
Yes, mommy.
hiyo ikai ya 10K, hiyo inakaa expensive sana.
Ah, hii si ya 10.
Queen, we pia utatupimia hapa hewa ati nyumba lazima ikuwe 10K. Ukiamua kudonate una donate. Hauwezi kutuwekea hapa ati 10K, 10K.
No, Nyako, Nyako, nyamaza, mi ndo nimeamua nalipa 10K.
Ti ati ninyamaze, nyumba ya 10K ikikosekana, we pia usituchukue hapa ujinga.
Okay, utamlipia basi, utamlipia, utamlipia.
Wewe.
Wacha mdomo.
Wewe.
Ulikuwa wapi wewe? Si ungemwambia atafute.
Nilikuwa hapa. Usitufinye 10K, hiyo si 10K, songa mbele.
Hebu nyamaza, nyamazisha mdomo hapo.
Hata kama maskini hana sei kwenda huko. Wewe ndio umefanya huyu kijana akili yake haitumii, haifanyi sahi. Kupata nyumba ya 10K kamili ni ngumu. It's not easy the way you think.
Nimemwambia atafute. Okay, muongeze hizo zingine.
You must be very lucky kupata nyumba ya 10K. Ukae ukijua hivyo. Nyumba ya 10K sio rahisi kupata,
Nyumba ziko. No, nyumba ziko.
lakini ya kupata ya 10K ni ngumu.
Lakini Nyako unakuanga na mdomo yako ni mdomo tu.
Niko na mdomo because I'm telling you the truth.
Hmm?
Good morning, Nyako.
Wacha nisibishane na wewe, siwezi bishana na
Nyako sasa.
Emi America.
Kamba.
Poa, sema.
How are you doing?
Kamba, tafuta nyumba ya 10K nimekwambia. Oh, Nyako nyamaza, siongei na wewe, siongei na wewe.
Itakuwa ngumu. Lakini tafuta, lakini itakuwa ngumu. Ah.
Nini imeshaharibika guys? Auka nini inaendelea bwana?
Ongea na Mkamba.
Nyako unakuanga na mdomo eh.
Uko na mdomo. That is why naitwa Nyako.
Oh, Mkamba, ni nini inaendelea?
Mkamba anahamishwa ghafla bin vu, ghafla bin vu anahamishwa.
Nani Anahamishwa kwenda wapi?
Anaenda kwa nyumba mpya, hujasikia?
Mimi sijasikia, nimetoka job hata sijafika home.
Si ndio tumekuleta hapa?
Nyako, Nyako, acha wivu yako ni wivu unakuanga nayo.
Mkamba anahamishwa na Queen.
Queen Mom ama Queen mgani?
Utakangi kuona watu wengine wakiendelea.
We usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Ni Queen Mom.
Koma.
Nitaeka.
Koma.
Ni Queen Mom ama ni Queen Mom?
Sijui ni queen mgani, we wacha ni mute.
Na huyo Queen, no, Queen mwenye ako hapo kwake.
The only queen we know ni Queen Mom. Ingine ni gani?
Mwenye ako hapo kwake.
Mkamba ni nini inaendelea? Because me I don't understand what's going on.
Si huyu Queen ameniambia nitafute nyumba ya one bedroom ya 10K monthly period, alafu atanilipia pamoja na deposit 20,000. Juu ile kitanda nilibaiwa na Queen Mom cannot order herself inside that single room. Tulikuwa tunafunga. Sasa si ndio tukatoka Siaka. Ukiona kamambo tutafute one bedroom. Anasema atalipa.
So mnaenda kwa two bedroom.
Mambo.
One bedroom ya 10K.
So umepata ya one bedroom.
Bado hatujapata, ndo tunaendelea kutafuta.
But si ile nyumba tulikuwa Auka alikuwa amelipa ngapi?
7K. But anyway, wacha watafute.
Tulikuwa ulikuwa umelipa mpaka how many?
Nilikuwa nimebakisha na the other month.
Mpaka next month. Oh. But Mkamba, kwani mtu akikwambia uende utafute nyumba wewe unatokanga tu mbio? Si you can sit down and see kama hiyo nyumba utaweza kulipa kwanza. Kwana atakuwa analipa kila mwezi? Queen, utakuwa unawalipia kila mwezi? Queen, utakuwa unawalipia kila mwezi ama?
Mi sijasema kila mwezi.
I'm just asking.
Mi nawahamisha tu.
Mbona unawahamisha? Si hiyo pesa ungewapatia wafanyie kitu ingine?
Nyumba yao ni dogo. Mkamba ni celeb. Celeb atakaa aje kwa single room?
Celeb anakaa hivyo, celeb anakaa hivyo.
Ah ah.
Kwanza akijipanga, we umeimpata akiwa celeb, si alikuwa amehamishwa hapo, mbona hukumhamisha siku ya kwanza? Si ungekuja umhamishe day one akiwa celeb? Hiyo nyumba si ni Auka amemhamisha na Auka ndiye amefanya amekuwa celeb.
So niache kumsaidia.
Mpatie hiyo pesa ajipange nayo, usituambie kenye unaniwaambia wewe msichana na hiyo 20K yako. Kama unataka kumpea pesa, mpatie hiyo pesa, atajifanyia kitu ingine, sio lazima umhamishe.
Plan yangu nilikuwa nimwhamishe.
Utatupanga, hautatupanga msichana.
Habari zako Queen.
Pia mi hamtanipanga na pesa yangu.
Ah, yeah,
Habari zako Queen.
Keni, hautanipanga na pesa yangu.
si uende na hiyo pesa yako, kwani lazima tufanye na hiyo pesa yako?
Habari zenyu.
Mi nilikuwa nimeamua nisaidie Mkamba nimwhamishe.
Msaidie, hata ukimpatia ukimpatia bado ni sawa, lakini utatupanga Mkamba.
So pia wewe hutanipanga na pesa yangu, nitumie yako. Hmm? Hata hutanipanga.
Acha nikwambie we Mkamba,
Hmm?
Mkamba, acha nikwambie. Achana nyege, achana mambo za watu kwa hii app. Watu kwa hii TikTok ni wazimu Mkamba. Unaona sasa wanasema ati tutakuchangia, tutakuchangia. Na kuambia in the next 3 months utaona mtu watakuruka kama gari ingine nini. Kama huyu Queen anakwambia ati wewe ni celeb.
20K ndo unataka kutubeba nao hapa online.
Ati wewe ni celeb ati ama. No, Mkamba, hebu kaa chini ujifikirie in the next 3 months.
Mkamba ama huwezi kosa pesa ya rent.
Eti
Hawezi kosa, wewe unajua utakuwa unampea, utakuwa unampea,
ami hata ama na hiyo 20K basi.
utakuwa unampea hiyo pesa wewe Queen.
Okay.
Mtachanga.
Tutachanga na nani?
Hiyo nani atachanga?
Ati tutachanga unasa huwezi kuwa haiwezi kuwa na
Kama unamlipia 100K saa hii ataama.
Mkamba, usijaribu kusema ati tutachanga.
Okay, sawa.
Tutachanga na nani atachanga Mkamba?
Nimeachana nimeachana na Mkamba, nimeacha.
Mwambie mwiti, mwambie jameni.
Pandisha watu
Hapana,
Yaani anataka
niwapee
no, mimi have seen this before.
kutupanga na 20K kwa hii app.
Mkamba, mimi nimeona watu wengi sana wametrend. Usijaribu kunini. Una trend alafu after 3 months hao watu wataanza kukutusi wakisema wamechoka na wewe. Mimi nakwambia Mkamba, usiachana, tuliza nyege. Mtu asikuambia ati ama unakimbia unahama, unahama unaenda wapi? Hizo expenses utanini utamlipia hizo expenses.
Imagine.
Queen, hapa hivi nayo unapoteza Mkamba. Hapa nayo unampoteza kusema ukweli.
Jameni.
Kama unataka kumhamisha, mlipie one year, one full year of rent.
Exactly.
Yes.
Ama 5 months.
Wacha kusema unamlipia one month, alafu next month atamlipia.
Eti yeye ni celeb. Wewe ndio ulimfanya akakuwa celeb.
Eh, celeb gani? Celeb ati celeb atafai kuishi. Okay, basi mlipie one year of nini aishi kwa hivyo. Pay for him one year. Aisha ame aende atolewe. Umtoe kwa ile nyumba yenye ametolewa hata hajamaliza mwezi. Umpeleke kwa nyumba ingine.
Jameni.
Hapa naye unampoteza kusema ukweli, Queen, unampoteza. Kusema tu ukweli.
Haya basi, aendelee na kukaa hapo.
Atakaa hapo ndiye atakaa.
Hapana, kama uko na 20K, mpe hiyo 20K, pea Mkamba hiyo 20K. Afanye na hizo biashara zingine.
Ampe hiyo 20K.
Ama at least basi mlipie 6 months. Huwezi sema tunamlipia one month.
Yeah, alipe 6 months.
Yes. Huwezi mwambie tunamlipia one month after then next month. Then hiyo month ingine.
Alafu kitu ingine nasikia akisema eti hata pesa ya kuhama sisi ndo tuchange.
Yeah.
Ukihamisha mtu muhamisha hadi lipa hadi pesa yenye anahamia.
Eh.
Hiyo gari anahamia wewe ndio utalipa.
Mkamba, tafuta nyumba.
Aya, utamlipia Mkamba, acha nikuambie, tumia akili, okay? Tumia akili. Hii hapa sasa unajua una trend, unapata 10K views.
Mkamba, unabebewa akili na watu hapa.
Chunga sana. Tumia akili.
Ni venye mimi sio moderator hapo, ningekuwa nisha kudrop na hiyo 20K yako.
Hapa the same people, unaona the same people ndo watakutusi tu. Usisahau the same people, they can turn on you very very quickly, Mkamba. These same people, na niko serious side by then nikikwambia hivi. The same people ndo wataturn against you na watakutusi. Wakikwambia mimi ndo tulikupeleka huko. Chunga sana, uwe tu nini, enda polepole tu, polepole, maisha ni polepole. Wasikukimbize mbio mbio, Mkamba. Hey. So ulize ule kijana muhimu mwenye hata hawezi kula KFC, anatukanwa left, right and center. Tulimpenda tu, ghafla bin vu watu wakaanza kumgeuka. Hata hawezi kula KFC saa hii ule kijana mwingine tulichangia. Chunga sana. The same huyu kwanza Queen ndo atakuwa wa kwanza kukutusi wa kwanza akisema amechoka na wewe. So chunga asikupeleke kwa nyumba ya 10K. Kama anataka kukuhamisha akutoe penye umetoa alipe one year ndo ukue one year first.
Alipe hata 6 month, alipe hata 6 month.
Yeah. Hiyo kitanda yenye ulipewa kama ni kubwa, uza ununue kitanda ndogo.
Eh,
Hey, usidanganywe na hawa watu TikTok wanakuja hapo wanapanda wanakuambia ati wewe ni celeb, tunakupenda, tunakunini, tutachanga. Nani atachanga after nini 6 months consecutively?
Mwiti, hiyo kitanda anaweza chukua nyumbani, ako na nyumba nyumbani.
Nani? Yeah. Unaona sasa Auka atachoka na yeye.
Jamani, mnataka kutupanga. Anataka kutupanga na 20K.
Sasa Auka amekulipia.
Sure.
Anyway, lakini hapa Queen hapa unapoteza ukijana honestly. Wa? Queen hapa unampoteza kusema tu kweli.
Mkamba, kama unataka kuhama tafuta bed sitter.
Aje.
Halo?
Haya.
Hey, mambo.
Hii ni one bedroom.
Kuna rent nililipa hapo 2 months. Nataka unirefund hiyo do. Client anahama. Hello?
One thing at a time, guys. Yes, ye ni celeb, hatukatai. Lakini one thing at a time.
Kusema ukweli hata ufanyia Auka vizuri kusema ukweli. Mkamba, hata si basi ungeconsult na Auka.
One thing at a time.
Huwezi kuja kuambiwa na mtu yoyote alafu unatoka tu, Mkamba.
Sawa basi, acha tu nimtumie hiyo pesa.
Eh, si hivyo ndo ungefanya.
Eh,
Mkamba,
Ndo consult na Auka kama ame. Sasa yuko amelipiwa 2 months, hiyo pesa ingine iende wapi na hawezi refundiwa na unajua ma landlord.
but mi sikuwa najua kama amelipiwa 2 months.
hadi deposit. Tumelipa hadi deposit.
Eh, imelipiwa 2 months mpaka deposit.
Sikuwa na
Hiyo ni 3 months. Anaweza kalia hata deposit 3 months huko kwingine.
sawa. Mkamba.
Yes.
Haiko sawa.
Hello? Nasema kuna pesa nililipa hapo I think on Friday. Lakini client anahama. So can I get like, is it possible to get a refund?
Let me forward the M-Pesa.
Hello? Queen.
Okay.
Kala hapo tu Queen. Utatafuta mtu wa kuita the next 5 months utakosa. Wewe unacheza na hii app Mkamba. Weita tu Queen hapo. Ati Queen. Hey, utatafuta utakutusi. Utatukanwa na the same people unadhani wanakusupport ushangae. Unadhani hao watu ati really watakugeuka kama gari ya nini, hey, gari ya miraa. We cheza tu. We cheza tu hapa na hawa watu. Ati Queen. Utaita Queen uto mkose. Akiwa amekutoroka hataki kusikia stori zako. Wewe endelea tu kusema hapo Queen.
Sahii ajui sisi, anajua tu Queen.
Mkamba, si amepata.
Hello?
Umepata nyumba?
Hello?
Umepata nyumba?
Ah, nimepata one bedroom.
Pesa ngapi? No, I think the best thing to do ni kujitoa tu. Huyu jamaa, I think tumempatia platform, the rest he can take care of. Mimi sitaki back forth, back forth, back forth. Isiwe ati namfinya pia nini nini, sitaki endelee. So kwani umeanguka?
I think hata network.
Oh.
Network kaput.
Mimi kudili na hawa watu sasa inakuwa ngumu.
Sasa hiyo inaitwa tamaa. Na huyu queen naye anadanganya huyu kijana. Hii TikTok you cannot be live on. We, wacha ninyamaze. Watu walisema niko na wivu.
Ongea, ongea.
Watu wamesema niko na wivu.
Wivu gani? Kuambia mtu ukweli sio wivu. Mkamba akisikia tu mtu akisema shatoka mbio.
Alafu kuhama it must be organized, sio kitu ya toka tunaenda, like unaishi kwa street. It is something that has to be organized. Hata kama ni next month. We only have 10 days to next month.
Auka.
Mko wapi? Are you guys ready to pay? Are you guys ready to pay that rent?
Sasa uka mi unajua si eti vitu tumeongea, unaona, amepigiwa tu simu kama ametoka. Ndio nilikuwa nakwambia saa ingine take time ati muongee. I mean, venye ameambiwa tu kwa live aende alipiwe akatoka.
Si eti tume have conversation, hatujaongea.
Eh, sawa.
Au kaibu muulize yeye anaonaje.
Hata mimi niko tu kama wewe. Unaona hivyo venye hata wewe umeshtuka, niko tu hivyo hivyo.
Muulize what's her take. Like yeye anaonaje.
What do you think? What do you think? According to you.
Unajua nani? Unajua uka mimi siwezi kosa 3500 ya kulipa hii nyumba. In case kuende vibaya siwezi kosa like 3K ya kulipa hii nyumba. Sasa 10,000 in case kuende vibaya utatoa wapi 10,000? Hata sahi hata nikiwa na shida nikipigia mtu nimwambia nipe 3K ni kitu inaeleweka, si kama 10,000.
Man, I really feel disappointed. But anyway, it's fine. It's all right.
Okay, like I don't think
Sasa mmeongea na yeye?
Hmm?
Mmeongea na Mkamba kweli?
Ameenda kutafuta nyumba. So
I think Auka pia mi hata sijui nitasema nini jamani, sijui koza sikizi watu. Sasa kama sisi watu tuko karibu na yeye tukimwambia hatusikizi tutafanya nini?
Like hiyo 20K hawawezi wakafanyia kitu ingine.
Yeah, huyu msichana angetuma tu 20K at least uchukue beli ya manguo pale. Anyway.
Yeah, there's a lot of things.
Tufanye kama ni biz, kwanza tutafute ile ya one bedroom tujitafutie wenyewe.
Yeah. At least next month mnaweza ama mkitaka.
Hata next month, patience pays. Si ati tuko na haraka ya kuhama, si at least we have a shelter, place tunalala, place tunakula.
How do I disconnect?
Eh?
Wacha nishuke.
Ah, usishuke. So hata wewe haujakuwa consulted hata ujui. Eh.
Tulikuwa hapa.
Huyu msichana amesema nakuja.
Msichana mgani?
Nani Chichi amesema nakuja.
Kuja.
Guys, hebu share live na Mwiti. Mwiti uko hapa? Labda anaweza wasikia mkina Mwiti. Labda I think maybe I'm too soft for them.
No, I don't think so. Isije Mkamba akili yake inakimbia mbio. Ama ni Kamambo. Why are people saying ni Kamambo?
Ana zingine huwa zinani I don't know. Hebu iteni nani? Mwiti.
Sasa uka sasa Emi,
Hey, kama ukoaje ndugu yangu?
Niko fiti kabisa. Kindly don't be disappointed. Hizi kazi zinakuwa ngumu, lakini all in all nini just keep pressing on. Lakini na agree na watu venye wanakuambia venye uka watu wanasema hapa comment section. I think Kamambo is the problem, a big problem.
Maybe huo Kamambo ana mislead.
It is the highest time aache familia ya hawa watu wajilee. I saw he had done a video I think yesterday or the day before. Alikuwa ameweka ka video hapo akisema Mkamba afanye nini. Hizo vitu zinaingia Mkamba kwa kichwa, so anaanza kufurahi na hii fame, na Mwiti amemwambia ukweli, atapotea na hiyo fame. Hao watarudi atoroke wote, atajipata kwa peke yake. Kamambo aache hawa watu wajiendeleze wawili, aache Chichi akae na bwanake, wafanye their own mistakes, Their own success stories wajiandikie because akikaa hapo anakuwa ni kama anawa control sana.
Oh, Mkamba amesema ni doa alikuwa anataka ami. Umesikia?
Hmm?
Nasikia amesema ati ni doa alikuwa anataka ami.
Hapana, yani nimetoka hapo. Ameambia Mwiti ati hakuna mtu mwenye anaweza chukia success nini, nika realize ni tamaa, ako na tamaa, anafaa ambiwe aache kuwa na tamaa. Some of these decisions sasa huwezi kaambia tu toke na unaenda kama umeenda kutafuta nyumba, hata consult bibi.
They can do whatever they want. I don't give a shit.
Chichi amefika. Mi pia niko na stress zangu za kutake care of, man. Za Mkamba zizi. I have so many things to stress me. Hey, Chichi, mambo?
Niko poa uka.
Karibu. So mumeamua munahama ama what's going on?
Kwani Chichi ako wapi?
Hatujaamua, hiyo ni kitu hata hatujaongea. Tulikuwa tuko live, hata nilikuwa nawashikia kamera tukieka bed. So huyo Joan akapanda. Alikuwa nani? Queen, unajua nikiambiwa Queen, mi nilikuwa ndania ni Queen Mama. Actually hata ni mimi nimempandisha kwa hiyo live. Juu nilikuwa naambiwa Queen Mama ako kwa guest, hebu mpandishe aone mkieka hiyo bed. So mi nikadhania huyo Queen ni Queen Mama. Kumpandisha hivi akaanza kusema tu nini tutoke, akamwambia hiyo nyumba ni ndogo, hata hii kitanda haiwezi toshea. So venye utafanya utafute one bedroom nitawalipia plus deposit. Hakuna kitu tumeongea, tuja have conversation. Yeye ametoka tu venye tu amesikia hivyo, yeye akatoka, tujaongea. Watu walikuwa kwa hiyo live wanajua. It's not like eti tumeongea tuka agree tukaambiana wacha tuhame ama nini.
Uko wapi?
Mwiti anacharaza huku.
Ana nini yote. Anaharibu huyu kijana. Kamambo is not a good friend. Ya muoni. Na ni kama hata Kamambo anagongea huyu bibi na anagongea ule mwingine. Wa wapi? Nikishika motorbike yako na ito
Man. Hey.
Umeongea ama niende niweke group call?
No, I'm not going into any group right now. Fuck it.
Amefika wapi? Nisiweke group call
Auka, don't give up on that guy.
before nilale.
Au kasi naweza naweza waonyesha hii bed cause nimejaribu pia kuiweka.
Don't give up on him.
I think iko sawa. Space iko tu venye ilikuwa.
You know, hebu fungua The problem with these our guys ni being greed sometimes haisaidii.
Hebu tuone. Hebu tuone Chichi.
Utapasuka tumbo.
Okay, so ndo hii bed. Na hapa si unaona bado kuna baki space yenye naweza weka hizi vyombo. Okay, everything is disorganized kwa sababu tulikuwa tunajaribu kupanga. Hapa hii space nikitoa hii hapa nyuma, hii inaweza fika hadi kwa ukuta hapa kunaweza kuwa na space enough.
Kamambo ndio shida.
The same way tu ile ingine ilikuwa.
Kamambo.
Mattress iliingia vizuri.
Ndio tunataka kuweka, tujaeka, tujajaribu kuweka. Naona ikiwa sawa mimi, mi sioni ikiwa na issue.
Lakini for me I feel like the bed, if the bed is big, wachukue hiyo bed na hiyo mattress wapeleke home.
Na walipeleka ile ingine.
O, walipeleka hii nyingine?
Eh, hiyo ingine ndio
Sasa kama hii iko big ndo wangepeleka.
Hii bed, okay, by the time namaliza kupanga hii nyumba, I think itakuwa iko sawa. Hata sioni difference by the way.
Because I think hii ni kubwa kwa ile nyumba.
Ati ama wauze? Hapana, kama hii ni kitu yenye walipewa juu ya harusi, hawezi uza.
Yeah, hawafai kuuza. Instead of kuuza wapeleke home.
Msiuze.
Hatuwezi uza. Juu home pia hakuna kitanda, so anaweza tu peleka so.
Plus hauka hata venye Chichi anakuonesha hiyo kitu inatoshea hapo vizuri. By the time being they can manage that.
I know the house is small but
Yeah, they can manage it for now.
Ni it's manageable, it's manageable.
hawafai kuhama sai. Hawezi wahama leo. Si hata wanaweza hama end month, which is okay.
You know, kama this is my plan. Nataka by the time nasichana hao watu nishawatengeneza like 500,000 then itawaacha like actually hata sitajali.
Yeah. Yeah.
Nikishawapa nikishajaribu niwaunganishe watengeneze 500K, I'm done, I'm gone. There's so many people to support up, but they just piss me off. They
Unajua hawa hawajui venye tumekuwa kwa conference usiku. Tumeongea an hour, si ndio? Tumeongea nao one hour, hawa watu tumeongea.
I think nani needs just to control his appetite.
Hebu akuja tuambie kama ama nirudishiwe pesa zenye nililipa
Huh? Haezi hama.
ama watoke kwa hiyo nyumba, mtu mwingine aingie. Hiyo ni rent na deposit.
Anaongelesha na Mwiti bado. Wako na Mwiti, anaongelesha na Mwiti. Hajachana na Mwiti.
Wewe tuliza nyege bwana, usiandikia jamaa kina bado.
Mwiti ako hapa juu bado.
Unatishia sasa nani?
Yeah, hawana mtoto, sijui wanaharakisha kuhama why? It's only two of them. Mbona wanataka kuhama?
Emi watu wanakanga mpaka na watoto, mpaka watoto wawili kwa single room. You don't rush. You go with your own pace. Si ile pace unaambia na watu kwa TikTok. Utakimbia na hiyo pace alafu utarudi wachio katikati. Utashinda vile utafanya from there.
Sasa hizi ilikuwa inafaa waende place, waende wa sign contract. Huyu mrembo hadi ameoga.
Kumbuka So, unakumbuka ile deal yenye alikuwa amesema walikuwa waende wapige.
Ai. Ah.
Sasa ni kama wataenda.
Chichi alishaoga yeye.
Eh,
Oh Lord.
Sasa Chichi, hiyo pesa imetumwa.
Au
Hiyo 20,000 imetumwa
au
sijui mimi
ama ilikuwa ya kuambiliwa?
Mimi niko kama confused kama nyinyi guys. Hata mi niko hivyo hivyo venye nyinyi mko.
Au wish kuna creator mwenye natoka kwetu huko village yetu niende ni
Nakwambia hawa
Mimi si anything unless nimpigie.
so, tuna solve case kila siku.
Kama wakimaliza uniambie.
Sawa, ni kama wamehang.
Hai hauka uko aje? Hauka, jiondoe mtu wangu. Jiondoe, jiondoe, jiondoe. You are trying your best from the day ulianza kusupport huyu jamaa. Jiondoe tu.
Hey, Askofu wauka mambo. Hope uko poa. Mkamba alikuwa mboka, alikuwa anataka kupewa hiyo 20,000 ajue Kenya atafanya next. Alikuwa hataki kuama, so ndio maana alikuwa ameenda mpaka wakatafuta nyumba ili amwonyeshe hiyo nyumba, alafu atumaniwe pesa alipe rent na deposit. Hata angelipa angekuwa na hiyo pesa. Mmeharibu mboka. Alikuwa anataka kumkora tu ule hiyo queen, sijui queen hivyo tu.
Kwa Plus 97 ni namba ya wapi?
Plus what?
97.
Hizo si ni Qatar hizo. Uarabuni ama? I don't know.
Wanitumia messages, niko na messages mia
I think ni Gulf. Yeah.
947 message charts. Hey.
Hizo ni nine hizo za Gulf huko. Ajaribu mboka guys. Nani akitaka kutuma duo au tumiao pesa, lakini maneno ya kukuja hapa eti waame sijui.
Ndio hiyo Mwiti mpandisha askofu ameend
That's bullshit.
Mwiti, Mwiti, hebu come up.
live.
Request.
Ameend live.
Oh, Mwiti amefika.
Ameend. Anasema anakuja. Hata nani mwenyewe amesema anakuja. Hapo Mwiti.
Mwiti request.
Haya Auka,
Hai. Uongo, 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 uongo.
Hebu niseme tu something alafu nishuke nipatie wengine nini chance eh? I think the best thing to do, Mkamba na wewe na Emmy, you should talk one language because kusema ule ukweli, kwa ile live ya Mwiti amesema alikuwa anataka atumiwe hiyo pesa but angehama, angechukua hiyo pesa.
Up Mary. Mary hapo hapo.
But you see now you can't be talking like that in front of people na watu wengi watataka kukusaidia. You also have to be truthful. So mi naona aongee na nyinyi na mukue the same language, si ati nyinyi huku mnafanya hivi, yeye anaenda kufanya vitu zingine the other side. It will not give a good picture.
Yeah, it shows being con or something like that. Mnakaa wezi wezi.
Emi uongo.
Na kwanza vile ametamka ati nilikuwa nataka nitumiwe hiyo do but singehama, ningefanyia kitu
Uongo ni nini?
Emi watu wanasema venye huyu Penina anasema ni uongo hivyo venye anasema ati alikuwa afanye mboka.
ingine. You know you can't talk like that.
Haikuwa mboka, alikuwa serious.
No, sikiza, sikiza, amesema akiwa na Mwiti, muulize Mwiti.
Sema kenye watu wanasema ni Emi ameuliza tu. Ni Emi ameuliza mbona watu wanasema uongo.
Sikia, nilikuwa kwa ni ukweli, angalia, nilikuwa kwa hiyo live ya Mwiti, amesema, Mwiti amemuuliza ulikuwa unahama aje, akasema mimi hata nilikuwa nataka akinitumia hiyo 20K singehama.
Sasa hii ni uongo watu wanasema ni uongo haikuwa hivyo.
Unaona, amesema, hata uliza Mwiti, amesema hivyo. So the best thing to do, hafai kusema vitu kama hizo mbele ya watu, kwa sababu watu wengine watakosa kumsaidia, wataona there is a bit of conning.
Hata si mbele ya watu Penina, hafai kusema kitu kaa hiyo kabisa. People are helping him genuinely. Why would he start conning people?
Yes,
You should not do that.
yeah. And then
Au hapa amesema anataka kuinvest in more than half a million in him. Why could he akuwe ako busy anamtafutia hiyo pesa yote na yeye ako busy anataka kwanza kufanya uongo? Ita make sense.
yeah, so the best thing to do is afai pia kuwa ana live yake kule, anaongea vengine, Auka na Emi hapa wanaongea vitu zao. It has to be uniform. Mpaka ile saa Auka utamsaidia, umeona ametosheka, now he can go afanye vitu zake, but for now you should all be talking the same language.
Sasa hey, Mary.
Auka Auka Auka, Mkamba ameconsult kabla atake kuhama one bedroom.
Hey, I was here just touring na watu wetu hapa kina Kama, kina Nyako, tulikuwa na naona tu comment section Mkamba na Mkamba na Mkamba na Resu hey, ni
Even me nimeingia live na watu wakiniambia nahama and I'm like, this was so abrupt. And you know now the problem with fame, it comes with greed.
Kamba naama.
And greed mkosa mtaka yote ukosa yote.
Hiyo sasa ni kama huyo msichana alimwambia
Hiyo ni greed. Ikifika mahali Mkamba asikizi wale watu wenye wamekuwa wakimshikilia, the people who want the best for him, hai make sense.
enda tafuta nyumba, akaamka tu hivyo.
Number one, mtu anataka kumhamisha one bedroom, why do you want to pay deposit and rent? What about the next month?
Na venye huyo msichana alikuwa na mwecheche,
Huyo mtu anataka kumhamisha one bedroom alipe one year rent yote.
si ameshangaa venye tumetuliza hiyo moto yake,
By the time tunamaliza one year tutakuwa tusha figure out Mkamba atafanya nini next, because sahi he doesn't even have a stable job.
taka kutubeba akili na 20K.
Ashaacha kazi yake. Someone who is even struggling with basic needs afai kuwa anahamishwa nyumba kubwa. Basic needs like food, like something like food. Mkamba ana struggle na food, alafu kuna mtu anakuja anamwambia nitakulipia rent ya 10K, ati 20K deposit and rent. So 20K is enough for Mkamba To disown the people who have been standing by his side, atoke aende akakae one bedroom, something that is even beyond his own
Hadi amechange account. Haezi tubeba akili hivyo.
Chichi amefika.
means, akihope atalipiwa na watu. Did he even consult you?
Acheni jina.
Hajafika kuna peke wangu.
Hii TikTok queen tunajua ni moja.
Mkamba kitu anafaa kujua ni mtaka yote ukosa yote. Atakosana na Uka, akosane na mimi, akosane na watu wengine amekuwa akimsupport kama kina Emi, aende mtu anataka kumpea 20K ati rent ya mwezi mmoja na deposit. What about ati June, July, August atafanya nini?
Hata kufungua live ingine,
Mkamba anahitaji kuelewa greed. Greed is bad.
Hata kufungua live ingine and you are talking the same language, kwa nini afungue live ingine?
Hiyo ni greed.
Si akuje hapa mudiscuss hapa.
Greed is bad.
Alafu auka something else eh?
We want the best for him. We want the best for him, but ikifika mahali unataka yote, unataka huku, unataka huku, unataka huku, watu watakuchoka na wachane na wewe cause ujielewi.
Alafu something else Auka, wewe na Amy nyinyi ndio ni kama watu wake wa kumuongelesha.
Ujielewi.
Me I feel since this is a new marriage and very young, huyu kijana watatu, huyu kijana wa bodaboda, I think ashafanya kazi yake, awawache sasa hawa waishi vile wataishi wawili, because kila kitu ikicrop up anakuwa mention hapo ndani.
Sahii Mkamba Sahii Mkamba, sahii Mkamba mtu anatoka na huko, nitakupea 10K. Sasa 10K ni pesa ya kukushtua. Why can't you look at the wrong like the long run? Long run. Sahii mtu anakupea ati 10,000 unashtuka nayo. What about the next 6 months? How are you gonna pay that rent? If someone wants to move you from that hiyo nyumba unaweza afford, akulipia rent ya mwaka mmoja, sisi kama TikTokers to relax. Hatuna stress ya rent tena. We mwenyewe una struggle na shopping, una struggle na basic needs, then unaruka unaenda nyumba expensive, then tomorrow unaanza kuchangisha na hata una chakula kwako. Mkamba, hapo nimekataa. I am your supporter, I love you as my small brother, lakini hapo nimekataa. Huwezi guidiwa na kila mtu anataka kukutumia kwa hii app. Everyone wants to use you for their own benefit. Unataka fame, Mkamba. Unataka nini, Mkamba? Unataka kutrend, Mkamba. You have to look at people who want the best for you. Watu wamekuwa wakikusupport. Kesho utakosa hiyo rent, utaenda wapi?
Auka, unaona kama saizi bibi yake anasema hata yeye anashtuka kama nyinyi, and the only person mwenye anajua hizi vitu ni huyu jamaa rafiki yake wa bodaboda. So me I feel
Kamnyambo ndio problem.
Yeah, he's coming so much in between them, eh? Which is not good. Mahali kazi yake amefanya, amemaliza, imetosha, asante. Awaache hawa waende na maisha yao, because hata juzi mambo ya zile cheating claim, he was also mentioned. Sahii ndo amemchukua, wamezunguka huko kila mahali, wakati bibi yake hata ajui kuna nyumba inatafutwa. So I think this guy pia should just stay aside. Wewe na Amy as pia mko mature, mko ahead of Mkamba in many ways, mkuwe mentor wake, imetosha.
Penina, Kamnyambo anadinyia Mkamba. Wewe ndani yako hapo bibi ya Mkamba T. Kama mnafanyanga nini na Kamambo? Mnafanyanga nini na Kamambo? Kamambo mara nimepeleka mama bibi ya Mkamba sijui kashukwe bila Mkamba. Bila Mkamba ko nini hata bila Mkamba. Mnafanyanga nini na bibi na nini na Kamambo wewe T? Tueleze saa hii.
Si mimi Kamambo, anytime tuko na Kamambo nani Mkamba anakuanga. The only time yenye tulikuwa na Kamambo yenye Mkamba hakukuwa ni ile time nilienda kwetu kuchukua vitu, na hiyo siku Mkamba alitoka hapa akaniambia anaenda, nikajaribu kumbembeleza tubaki hapa naye akakataa kabisa, akasema anaenda kanisani, na nilikuwa ni lazima niende usiku nichukue vitu zangu home. Hata nilikuwa nimeongea na Uka nikamwambia, so that is the only day nilikuwa peke yangu na Kamambo. Any other time niko na Kamambo, beba na kuanga around.
But Chichi, ufikiri nani Kamambo ana control nani sana Mkamba kulingana na wewe?
Sasa sijui eh?
Chichi,
Buda mko wapi?
Chichi, Mkamba anatafuta nyumba na
Kwani huoni hivyo?
Auka, imagine MC
Kamambo.
Eh,
kama Mbondo aliambia Auka, Kamambo ndo aliambia alienda kapeleka padlock, akaambia akafungisha akafunga kitanda na huyu queen na huyu Chichi.
Yes.
Mkamba hayuko saa hiyo, ni the same Kamambo akaambia Mkamba ati waachie ti nini Chichi nyumba, yeye aende aendelee na kazi. Ndio Kamambo aendelee akuja adinyie Mkamba. Kwani wewe huoni? Hauoni Kamambo ndo ako na problem?
Mwiti, Mwiti, usijaribu kunidanganyishia tafadhali. Tukifunga hapa kitanda, cameraman alikuwa ni nani?
Tukifunga hii kitanda guys, mlikuwa hapo, si Mkamba alikuwa?
Alafu tena Chichi, hebu nikuulize, are you comfortable huyo Kamambo akiwa na Mkamba, because bado huyo jamaa ni rafiki wa exes wa Mkamba. Unaona? So are you even comfortable with that? Rafiki ya bwanako ni rafiki wa ex wa nini?
Ama either Kamambo ako na mission, it's either Kamambo ako na mission, ako na mission by the way, because it doesn't even make any sense.
Wa bwanako.
Badala advice rafiki yake anampoteza njia. Sasa hivi Mkamba amehama tu juzi, akalipiwa rent sijui ya miezi ngapi na auka. Sasa mbona anahama anaenda one bedroom juu ati rent na deposit?
Mary,
What about the next month?
Mary nakwambia wameacha Chichi.
They are supposed to be figuring out how are we supposed to sustain hii lifestyle tuko nayo.
Tulikuwa kwa hiyo live. Wameacha Chichi mbio. Wameacha Chichi mbio hapo mbio, hata wakumwambia nini.
Chichi is innocent in this case.
Amesikia tu kuhama.
Yeah, she's innocent but the
Wakaruka wakiwa wawili wakaenda.
Chichi is innocent.
husband
Wacheni niwaambie kitu, Mkamba haambiliki na Chichi, nawaambia ukweli. Mkamba anasikiza watu wa TikTok kuliko Chichi. Mkamba, I think he wasn't even ready for marriage in terms of responsibilities. Mkamba ajui anafaa kuongelesha bibi yake kabla akuje TikTok, sisi tujue mambo yao. Mkamba atasikiza TikTok kabla asikize bibi yake. Sahii ameenda kutafuta nyumba. Did he consult the wife? No. Did he consult his manager Auka? No. Sasa nani atalipa hiyo rent in case kiumane? Watarudi tena nyumba ndogo.
Alafu Mary, Mary, hebu ongeza hapo, mulisikia vile huyo Anita ex wa Mkamba alikuwa anaongea jana, yeah?
Someone who is struggling with basic needs.
Alafu huyu Kamambo, Kamambo ni best friend ya
Someone who is struggling with basic needs anatoka anaenda kuishi
Imagine.
Anita.
maisha kubwa juu ya rent ati ya miezi moja,
Penina, imagine
Ngoja ngoja Mary, Mary ngoja, Mary
ati mwezi mbili.
yes, ebu Penina onge.
ngoja, Mary, Mary
Yes, hata mimi nilishtuka sana.
Ah,
ngoja, hebu tuangalie hapa. Huyu Anita ni rafiki sana wa Kamambo, yeah? Na mlisikia jana akiongea ni kama anataka pia kuja in between hii ndoa.
Auka, hebu ni drop nipande, sioni anything.
So huyu nani, huyu Kamambo lazima atakuwa pia control na kina Anita vile watafanyia Mkamba.
Ndo Mkamba anakaa.
So mi naona huyu Kamambo atoke kwa hii ndoa.
Hakuna mtu kwa guest ama mi ndo naona vitu zangu
Kamambo ako kwa live ya Anita 24/7 wakiflirt. Wakiflirt, akiflirt na Anita.
Yes.
Una flirt aje na ex wa best friend yako? Ana flirt aje ati wakiflirt wanaongeleshana. Sasa hata huyu atadinyia mpaka huyu nani Mkamba, huyu bibi wa sasa. Kama huyo ni ex anaongelea na Kamambo anaongelesha kiflirt flirt na yeye kwa live.
Alafu mwitie ongeza hapo, ni rafiki ya ex na anajua kwa Mkamba mpaka chini ya kitanda. Ulisikia wapi?
wako, hebu nishuke.
To me, it doesn't beat any reason, it doesn't beat any sense that Mkamba ana struggle na basic needs. Juzi alikuwa anakosana na bibi yake Chichi kwa sababu hawezi nunua nyama ya mia. Nyama ya mia. Huyu mwenye amekuja kuwalipia rent ya one bedroom, si anunue hata nyama.
Hello.
Nyama ya mia anakosana na bibi yake ya nyama mia. Sasa hivi atanawapeleka one bedroom. Hiyo one bedroom
Alisema bibi akule
Na
atakula nini?
maharagwe.
wewe Chichi, toroka hiyo relationship. Mpaka nyama ya mia hawezi nunua. To pia wewe ah.
Nyama ya mia, mtu anakosania na bibi yake nyama ya mia na anaenda one bedroom.
Mwiti aliambiwa akule maharagwe.
Ah, ah, excuse us.
Aliambiwa akule maharagwe ni protein.
Aliambiwa maragwe ni protein, pesa iko kwa akaunti ni ya kujenga.
Ah, Mkamba afunguke akili sasa, na akituchezea hapa tutampasha. Tunampenda for real, lakini sasa ikifika mahali ni greed. Greed is dangerous. Utataka yote utakosa yote wewe. It is wrong. Hakuna vile ati umekodishiwa nyumba, tunataka mstabilize mkuwe na maisha mzuri, alafu tena unatoka unaenda sijui ati umeitwa na mtu ati anakulipia rent ya mwezi moja miezi mbili. You need to consult people who are supporting you, watu wamekuwa na wewe wakisimama na wewe. That doesn't make sense. Kila mtu atakutoka, utabaki peke yako, na huyu mtu alikuja kama hizo promises zote atakutoka pia.
Na mjue bibi hata ajui nyumba ilikuwa inatafutwa.
Na asubuhi anunue mayai mbili, anunue mayai mbili na mkate 20 ati watakula la familia. What is that?
Niona.
Huyo mwanaume ni mstingy. Hey.
Alafu ngoja Mwiti, ukumbuke yeye anaenda kutafuta nyumba, bibi ajui hata nyumba inatafutwa, lakini Kamambo anajua nyumba inatafutwa. So who is the wife here?
Hey. Guys, tap your screen.
By the way, Chichi mligawanaje hiyo mayai mbili Chichi?
Na musisahau maharagwe pia ni protein, si lazima nyama.
Sio lazima nyama, alisema hivyo Mkamba. Ai, mambo ni mengi.
Ama unaweza pata hata Kamambo ndio bibi. Na hii siku hizi mambo yanageuka.
Mwiti.
Mambo ni mengi.
By the way, Kamambo akisema kitu Mkamba anafanya. Chichi akisema kitu Mkamba afanyi.
You know what, Mary? I was so pissed off today. Nimetoka job, nilikuwa na naongea na Amy. Huyu mrembo alilala nje kwa store. It's like store ya apartment. Juu ana kifunguo na Kamambo ako na spare key. So I'm like,
Aya.
Chichi ana spare key na Kamambo ako na key ya nyumba. Anafika pale home anapiga simu nani ashiki. I'm like,
Au kaongeza hapo Kamambo ni rafiki wa ex.
Auka at this point,
Anaweza kuwa
Auka at this
Chichi,
anatesa huyu msichana.
point, at this point, at this point tumekuwa tukisupport Mkamba na Chichi kama couple.
Chichi, don't allow disrespect.
Kama hawako serious watuambie pia, tujue kama tuna support Chichi kama Chichi, kama ni Mkamba kama Mkamba, si kama couple. Tujue what are we doing.
I think I think Mary
Kama ni mboka ni mboka, kama si mboka si mboka.
Chichi, usiache mwanaume akukalie. Asiache mwanaume akukalie, ikishindikana uma hiyo masikio yake tutadini, tutakuchangia za polisi. Usimwache huyo mwanaume akukalia, anakudisrespect venye anataka, akufungie nyumba alafu anakuwa anakosa kushika simu. Ungempiga nini kofi arudi factory reset. Hiyo kesi ingine tutakuja kunini kusatua huko.
Na auka na vile huwa mkimuita Kamambo huwa anakimbia mbio kwa Chichi, mbona hakukimbia mbio kumpelekea funguo?
Sasa nashindwa eh. What, I think Chichi amefika.
Bado bado.
Wameniambia wako sijui Masai Lodge.
Oh, nika distance from Masai Lodge bado hawajafika.
Yeah. We kama Kamambo,
Ati comment section anasema Queen ni Anita.
kwani uko wapi?
Mambo ni mengi.
Wapi Mkamba? We Patrick, Emi tu. Sasa mumeniweka na wangoja dakika ngapi? Aya, harakisha. Ati nilikuwa nanunia mdada wangu nyama leo.
Hey.
Sasa zingine, ah, ah.
Kwa hivyo leo Chichi anakula nyama.
Anyway, guys, please tap your screens. Hmm? Tap your screens na mfollow maguest wangu hapa.
Aki huyo mwanaume ni mstingy. Huyo mwanaume ai ai ai, acha tu huyo mwanaume, hata sijui Chichi utaishi aje jameni, sijui utaishi aje.
Mimi nakwambia Mwiti nakwambia alisema ati nyama ati maharagwe ni protein. Alafu anaenda kununua mayai mbili. How do you mayai mbili aje? Si una tray ya mayai weke hapo.
Mkamba needs some exposure. Hakuna vile tuna struggle mi na wewe kama bibi yako na kuambia leta nyama ya mia unakataa, alafu mwanamke anatoka na huko sijui anaitwa nani, anakuja anakwambia toka uende one bedroom, unahama. Food is the most basic thing you need in your life. Kama Mkamba hawezi sustain maisha ya chakula, hafai kufikiria hata kuhama. Hey,
Unajua chenye imeniudhi Mary.
Ile auka 10K ilitumwa.
this guy is being used and manipulated.
Auka 10K ilitumwa.
He needs to open his eyes. Kama chakula tunakosania mimi kama bibi yako,
Alituma 10K.
Bado.
sasa imagine rent,
Unajua chenye imeniua Mary, nauliza huyo msichana. Haya.
rent.
Usha lipo
Wewe ukaongelesha huyo kijana, otherwise kila mtu atamtoka, tutachoka by the way.
Patience yangu inakuanga hivi. Uliza Amy nikimwongelesha.
Mary Msiaka, wacha nikuambie. Tumeongea nao, tumeongea nao, wacha nikuambie, tumeongea nao.
Ah, mimi nimekasirika because there's no way ati mtu anatoka na huko na kuhamisha one bedroom. Why can't that person who is moving Mkamba pay for one year rent? Kama ako serious. By the way, I'm not advocating for that. Alipe one year rent. By the time tunafika 2027 tutakuwa tusha figure out what happens next. Mkamba atakuwa sha build brand, hata hatukosani nyama ya mia kwa nyumba, hatukosani chakula, tunakosania vitu zingine za maana. Tunakosania biashara, tunakosania mambo ya like vitu zingine za maana, si mambo ya chakula. Someone who is struggling with basic needs haufai kumpandisha ati mahali ata struggle in future. Mwenye anahamisha Mkamba one bedroom alipe one year rent For real, and I'm serious.
Hata ni bibi anafaa kujua mambo ya kuhama.
Lakini mkae
Ye ni mwanaume anaacha bibi na mambo ya nyumba.
Thank you.
Nyumba acha bibi apange. Kama kitanda imetosha, bibi ndo atakuambia nataka kuhama, my love. Wewe kazi yako acha bibi akatafute nyumba. Humu Mkamba yako na tabia gani hii? Ako na haraka haraka kuhama, anaenda wapi sasa surely?
Mwiti, wajua Mkamba Mkamba unajua Mkamba ni watu
Jana sio wenye tumeoa, watu wenye tumeoa, acha nikwambie ukweli, mabibi ndio wanatutafutia nyumba, sio sisi watu watafuta nyumba. Bibi ni anaenda kujua nyumba venye inafaa ikae ndani, sio sisi watu watafuta kama wanaume. So I'm even surprised yeye anaenda kutafuta nyumba.
Sasa Kamambo anamwambia twende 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 twende.
10K kutumwa wase.
Kamambo, Kamambo wewe ndo shida pia.
Auka ni aje? Mambo ni Simon ndiye anakuanga person with disabilities. Nika nakuuliza akiauka, sio nipandishe kidogo kwa hiyo.
Ah, mwambie ongoje kwanza tuko kwa divorce.
Mwambie ngoja kwanza, tuko na mambo mengine.
We have family issue.
We have family issue. Lakini mkae mkijua huyu Mkamba anaketi wale watu wa available balance. Yule akilala hivi anachukua simu anaangalia pesa iko kwa account. Afadhali hata alale na maji lakini asiguse hiyo balance.
Haya, ya.
Kasi ujibu comment section, wanakuuliza 10K ama ilitumwa.
Chichi, ulitumiwa 10K? Chichi si yako hapa. Unaweza jibu.
Bado kutumiwa uka.
Uliambiwa aje?
Alisema bado hajatengeneza hiyo nini account.
Maneno haya si mageni jijini.
Auka, mambo. Mi naitwa Chris.
Chichi, itisha hiyo pesa. Leo nimetransact na Equity na imefanya. Itisha hiyo pesa wewe.
Tangu Sunday.
Nimetransact na Equity Bank na imefanya. Ambia Mkamba kutumia hiyo do. It was an agreement on live. Itisha hiyo do.
Tangu Sunday. We
Harusi ilikuwa ya watu wawili. Kama alicollect yenye alicollect, wewe tuliagree 10,000 ni yako. Chichi wewe, Chichi wewe lalisha tu masikio.
Sema durus.
Mambo ni mengi.
You know what threw me off? Ati sustainability. Sasa ushalipa rent na deposit. What next? Ati mtachanga. I was like, wow. Ati watu wa TikTok watachanga. Ati Mkamba ni celebrity. Huh?
Lakini you were patient with her. Mimi nimempeleka mbio.
No, kuna zingine sasa naeka tu macho because mimi sina hiyo hiyo back and forth hapa siwezani.
Hapana.
Mimi Chichi nakuambia tu usipate mimba sahi. Ongoja ongoja kwanza tu kwa
Mwiti akaambia huyu mzee ati celebrity watu wa TikTok kesho wamekusahau, kuna mtu mwingine hata tukujui. Who is that?
That's the truth.
Tunapita tunasoma.
Naambia ukweli. Hapo watu wanapitanga na wewe within minutes, unaweza pata kesho hata si Mkamba na trend. Ni mtu mwingine, hiyo story imeisha hivyo na watu watarudi kwa live yake tena. So asifikirie tu kwa sababu anachochwa kwa TikTok ati itakuwa hivyo throughout.
Mimi I wish angesikiza Auka na Amy. He has good people around him na asi waste. Because akiwaste atakuwa amejikosea.
Anataka kunini asikize huyo Auka. If Mkamba hata kujisaidia, asikize tu kwenye huyo Auka na mshow. Hivyo tu.
I think kitu ya kwanza before angemake decision ya kuhama, angepigia either Amy ama apigie Auka aconsult, aseme kuna huyu mama anataka kunihamisha na kuna hiyo 20K, and then they would have made up a plan, badala yeye mwenyewe kutoka tu ajaambia Chichi, alafu kusema ukweli ameenda kutafuta hao, alafu tena anajiblana anasema online alikuwa anataka ilikuwa mboka. Unaona, that wasn't nice. It wasn't nice at all.
Let me
Lakini hapa kushakuwa na red
Hebu comment.
MC umesikia amesema hivyo kwa live eh?
flags mob.
Ulikuwa unasema nimedanganya. Amesema hivyo kwa live ya Mwiti, wakiwa na Mwiti.
No. No, amesema, nimesikia, amesema, alisema.
Amesema hivyo. Yes.
Mkamba tumeongea naye usiku Amerika, me and Auka tumeongea, tumesolve a lot of issues, tumeongea karibu 2 hours, right Auka?
Sikia huyu. Hiya Auka, how are you? I'm Roslyn, your TikTok one. I have had a crush on you for the longest time now. You are so cute. You are so calm. You are so composed. Oh no, Jesus Christ.
Mwambie achukue Mwiti.
We, hiyo endo crush huko mbali.
Mwambie achukue Mwiti.
Eh, peleka hiyo accident huko. Eh, na hii pressure saa hizi. Really? Eh, wacha nikutumie namba ya Mwiti. Aya, T, ngoja guys, kama mtaka nipandishe T lazima mwache kucomment ndio nione comment yake. Juu sasa mkicomment hivi sioni ziko mingi. Aya, T comment ama tuma rose. Ametuma, hajatuma. Huyu ni Taylor nimeona. Sijaona T T E E.
Lakini Auka, maybe it is that Kamambo ana control Mkamba. Can you talk to him?
Mwiti nataka ukanyaga huyu boys atoke hapo leo.
Awachane na huyo.
Hiyo huyo Ongo, kwanza huyo
I think hao ndo wana control.
T ndio huyo ametuma Rose. Auka.
Hajatuma.
Huyo Kamambo, sijui Kamambo ndiye anamcontrol.
Mwambie follow mtu mmoja hapo umchukue kwa follow. Ametuma, nimeona ametuma Rose.
Kamnyambo.
T nimekuinvite, I hope. Oh yes. T nimekuinvite, I hope. Oh yes. T nimekuinvite, I hope. Oh yes. T nimekuinvite.
Simu Chichi, bado hajakununulia simu na bado uko kwa hiyo nyumba Chichi. Ai, amwambie akupee 10K ukanunue simu, ache kukuwa na eko kwa TikTok. Hey, mimi siwezi olewa na mtu wa nini. Mimi angekuwa amenunua simu na TV saa hii. Siwezi kaa bila kuwatch news na wifi ameiweka hapo. Kwani wewe Chichi ni wa aina gani wewe? Angekuwa ameweka wifi, TV na amekununulia simu ingine.
Wifi iko T.
Hey.
Kuna wifi.
Chichi anamuogopa. Chichi unaogopa, unaogopa mzee.
Wifi iko.
Mwiti kweli hiyo simu iko na shida. Unaona ameanguka tena. Eh.
We.
Alafu kuna kitu Mkamba ajui. Akianza kuenda all corners ata lose. Hii ni TikTok. Kuna wengine watamvuta hivi kumbe they don't mean well the way Auka means well.
But I think what they should do, kama wanasaidia both Mkamba na Chichi, because their content, Mkamba's content would not be nicer if Chichi wasn't there. And they should be fairly like get gifts together. Like wakipata any gift, it should be shared among the two. Kwa sababu hapa naona kuna red flag because when whatever Mkamba gets, ataki kushare na Chichi, which is pissing off Chichi. So kuna red flag hapa. People should Auka should you should check on this because kama Chichi hayuko, this content would not be nice, and pia kama Mkamba hayuko, this content wouldn't be nice. So both of them, they're important in a way, and time is money. Chichi ana waste time yake, wanafanya vitu together. Mkamba is also anafanya hii content, so this should be a fair game or a fair marriage ambapo it is 50-50. Hata kama Mkamba anajenga kwao, pia Chichi angependa pia kufanya maendeleo kwao.
Chichi anakoa kwa kujenga pia.
Exactly, ndio nasema pia Chichi anataka kufanya maendeleo kwao. It shouldn't be ati akwe delayed because Mkamba anajenga. Yes, Mkamba ako na project yake, pia Chichi should also have her own project to do.
So mimi naona kuna red flag hapa. You need to sit down and speak to them, Auka. Na kama do
Aliambiwa mtumie 10K from Sunday, Hajatuma mpaka leo.
kangojea kama do zinatolewa hakutuma.
Na unaona anazunguka kutafuta nyumba, baada angeenda Equity check hiyo akaunti yake apatie Chichi hiyo 10K from nini, from Sunday. Today is Tuesday na siku inaisha.
Mimi hata ile siku kuna siku alikuwa anasaidiwa hapo online, si nilitoa 5K, not that I'm bragging. Nilitoa 5K nikapeana kwa namba ya Mkamba. I wish ningepeana kwa namba ya Kiki, but I'm sure Kiki angepatwa hizo do, Mkamba angemweka hapa na hapa apeane hizo do. But they need to be told hii ni ya watu wawili, they need to benefit both, si ati mtu mmoja. Na nafikiri ndio kwa sababu hiyo Kanyamba ako in the scene, anaona maybe Chichi ata benefit. He should benefit because
Mkamba ni dikteta.
Ati Margaret umemwita nani? Ati umemwita nani? Ati anaitwa nani?
Kamnyamba, sijui naita Kamnyamba ama mnaita nini?
Kamnyambo, alitoka Kamnyambo.
Oh, Kamnyambo.
Oh my God. Sema Kanyamba.
Kanyamba, whatever, whatever. Sisi tuko ready kuwasaidia but ikuwe fair, si ati Chichi anaenda ata nini anatumika. That is using her. She's being used.
No, we already talked.
I feel bad.
We already talked to her about it. We already talked to
Yeah, I feel bad. I really feel bad. This girl is young. She's only 20. You what?
Yeah, we had a 1 hour talk, me and Auka and them. So they're good.
Sawa. Hey guys, hebu mnifollow jamani, mnifollow kidogo. Watu 17K wale wajanifollow wanifollow please. Hi Mary Musyoka, how are you darling?
Akanichat kwa TikTok, hiyo ni 2025. Akanichat kwa TikTok ndiposa aweze kufanya content na mimi, sababu alikuwa na ile hamu ya kutaka kujulikana katika social media. Hapo hapo tulifanya content kwa muda, baadaye tukakuja tukafika mwisho wa kufanya content sababu ya misukosuko nini kupata juu nilikuwa kazi pia ingewezekana, ananiita hii wakati huu nafaa kukua kazi hivyo hivyo. Guys, nafanyishwa interview, nitashuka masaa yangu ikikwisha. Yeah, so nikawa sasa tukafanya content, muda ukakwisha, tukawa tunaposti kwenye akaunti yangu sababu ilikuwa na followers, na nikampost akajulikana, na kwa kweli kama ilivyokuwa matumaini yake hakujulikana kwa ile kiwango alikuwa anahitaji. Alifanya kila jitihada ndiposa aweze kujulikana, lakini kitu ya mtu ni ya mtu. Hata ufanye nini katika hii social media unaweza kosa kujulikana, lakini kuna kitu unaweza fanya katika maisha yako utoke kule chini na ukuje tu ujulikane. Kama unavyojua kuna kakijana kadogo ambao kanaitwa Mbai. Au kajana ilifanyika kama jokes tu pale kwa barabara na msee wa nduthi, na hakujua kama hiyo ilikuwa ni siku yako kakijana kujulikana dunia mzima, na angejua kama hiyo ndio ingekuwa inaweza badilisha familia yao, na hakuna mtu ambaye alijua kama akona brother ambaye anaathirika kwa ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo hiyo kamera ya huyo mtu wa nduthi na huyo kijana kuongea hivyo, kupeana direction, imewaletea mwongozo mzuri katika familia yao, na kijana yao ambaye ni kakake mkubwa huyo kijana atasaidika kupitia hiyo. Huenda Mungu alikuwa amepanga hivyo. Kwa hivyo nasema hivi, Hata ujihusishe na mtu mgani katika hii online, akuwa amejulikana, kama si wakati wako hautajulikana, lakini kama Mungu amepanga ni wakati wako utajulikana. So Anita haikuwa wakati wake, na kwa sasa ilipofika nikawa katika mahusiano na Chichi, na tukawa tumeanzisha familia, na akaona tumefanya harusi katika online na ikatrend hivyo hivyo, mahusiano yetu yakawa yanajulikana sana. Ndiposa aliweza kuingia katika mahusiano yetu, asambaratishe, aharibu. Ajenda yake ni kutaka kutafuta clout kupitia familia ya Mkamba right now. Na mimi nasema hivi hapa katika hawa watu wananiwatch hapa, hakuna siku hata moja kutoka last year nimepatana na Anita face to face, na kila kitu nafanya katika maisha yangu, hata siku ya harusi Anita alinipigia simu anipee gari anipeleke kwenye harusi, nikakataa. Siku ya kwenda kwa Obinna Show Live alitaka tena kutupea gari twende huko alafu tumuhusishe katika hiyo interview, tukakataa. Anatafuta kila mbinu ndiposa aweze kujulikana, na kwa sasa muda wake kwa maisha yangu ulikwisha. Saizi ni muda wa Chichi ambaye ndo mwanadada wangu, mwanadada ambaye nimepeleka ushago akaonekana na wazazi, mwanadada ambaye anajulikana na watu, ambaye ndo tulifanya harusi na yeye, na mwanadada ambaye ako na pete kwa kidole na niko na pete yake kwa kidole. Tulivishana pete na tuka take oath ya kwamba hatutawahi achana, liwalo na liwe, nani aingilie ndoa yetu, hakuna kuachana. Hiyo Hiyo jibu
Naam. Venye umemtaja Chichi hapo hapo kwa Chichi tu nina swali, maanake tukiangalia comments kwenye mitandao na jinsi ambavyo watu wanasema, ambaye anaweza tupatia jibu sahihi ni wewe tu. Tukiangalia katika mitandao ya kijamii, watu wengi wanasema kuwa yule Chichi ulikuwa unataka kumtumia kama content na pia ni kama wewe haumpendi Chichi, yani ni kulazimisha lazimisha tu muweze kuungaunga siku, na sisi hatuna jibu mwafaka, ila ni wewe tu ndio unaweza tupatia jibu mwafaka kuhusu jinsi ambavyo unamthamini Chichi.
Mimi katika maisha yangu chochote ambacho nafanya na hatua ambayo na make katika maisha yangu hufikiria sana na huchukua muda kabla ya kumake any step. Kitu ya kwanza, kwa familia yetu mahali ambako nimetoka, mimi ndio kijana wa kwanza mzaliwa wa pili kutoka nyuma ambaye amefanikiwa kupata jiko. Brother zangu wakubwa hamna ambaye ako na jiko. Babangu mzazi ameishi kulia ya kwamba sisi mbona hatuoi? Sisi ni vijana wake. Umri umesonga, hana mtu ambaye anaweza ita mjukuu wake katika familia, hana mtoto ambaye anaweza tuma kama mjukuu wake katika familia. So nikaona, unajua pia furaha ya mzazi ni kuona pia kijana kando na pesa na kando na umri na kando na kukuwa na afya nzuri, hakuna mzazi ambaye hataki mtoto wake aendelee kimaisha pia. Na katika ndoa hiyo ni pia ni part ya mzazi ambayo mzazi huona ni kufanikiwa kwa nini, unaona. So mimi kitu ya kwanza niliweza kupata jiko sababu ya mzazi. Kitu ya pili, ku make step in life, I'm no longer young anymore. Kitu ya tatu, to be a responsible man. Being a responsible man, you should have a family. Unaona? So I made a step of having Chichi in my life and I don't regret having her in my life. Yeah.
Aha, inapendeza na nataka tu kuweka huru Mkamba, chochote kile ambacho unahisi hauko sawa kulijibu, hauna ulazima wa kulijibu au vipi, si ndio? Cha tatu kenye ningependa kukuuliza Mkamba, tumeona watu ambao wampata fame wamekuja na kidogo majina pia zikarudi zikaenda chini, na tukaona tu kuna wale ambao wamepata na bado wanaendelea kuselelea kule kule juu. Wewe kama Mkamba, ni yapi ambayo utafanya tofauti, haswa jinsi tunasikia umeitiwa brands? Unajua jinsi ambavyo utauza sera yako ndio jinsi ambavyo utaweza kukaa kule juu, si unaelewa? Sasa wewe kama Mkamba, ni yapi ambayo unayaweka tofauti, yani uonekane kwa muonekano mwingine tofauti na wengine, ndio hapo pale ambapo utaitiwa hizo kazi utakuwa na utofauti kidogo?
Yeah. Kama itapatikana brand, utofauti wangu hautakuwa sana na wale watu wengine, sababu brand ni brand na kazi ni kazi na lazima tufanye. Kwa hivyo kama nitaitiwa brand nitafanya kulingana na uwezo wangu, nitajituma niwezavyo niweze kufurahisha pia mwenye ambaye ameniitia kazi, na pia asifeel ni kama amepoteza kuniita na hajafanikiwa uwepo wangu katika ile biashara ambaye anafanya.
Haya, umeijibu vizuri Mkamba. Kwa wale ambao mnaambia Mkamba, Mkamba ni mtu mzima, sawa sawa. Hata yeye alianza hivi hivi venye tumeanza. Sasa mkija hapa mkimwambia shuka shuka, kwani ni mtoto Mkamba mahali penye alipo? Ni mtu mzima. Ushaelewa, akitaka kutoka kutoka tu.
Tafadhali, muda unasonga, naomba tu niulize maswali ndo juu tunaenda mahali kuna brand tunaitiwa mahali.
Haya, ni sawa Mkamba. Swali nyingine ni kuwa kwa sasa tunawaona mko kwa pamoja, hizo brand ambazo mnaitiwa kwa wawili ama Mkamba peke yake anaitiwa hizo brand?
Tunaitwa wote, labda kwa wakati mwingine mmoja akipata nafasi anaweza kwenda, mwingine akikosa nafasi mwingine anaweza kwenda, lakini kwa kweli kwenda sote inakuwa ni manufaa zaidi, haswa kwa familia. Mr. Mkamba.
Kuna jambo ambalo uliongelelea hapo wakati ulikuwa unaingia mwanzo na nilipenda, maanake nilisikia ukisema ulipata kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya urithi. Au
Hebu mute huyu.
ulipata kazi ambayo ni ya urithi, yani uliachiwa tu hiyo kazi ukaendeleza, na kwa sasa umekaa umeona kuwa si vyema kuendelea, si eti kwa sababu ya TikTok, lakini ni kwa sababu pia ungependa kubadilisha mazingara ama mazingira yako yasiwe ya pale pale. Sasa focus yako itakuwa tu hapa kwa brand ama kuna mahali pengine ambapo umepata ambapo unataka utakuwa unafanya brand na hizo, ama focus iko kwa brand peke yake? Lakini pia ukisema focus iko kwa brand peke yake, bidii ni kwako, maanake jinsi ambavyo unafanya kazi ndio jinsi ambavyo pia unauza sera zako, au vipi?
Kweli.
Naam. Sasa bidii yako unataka kuifocus mahali pamoja ama utakuwa una focus huku na unashikilia kazi nyingine?
Ya kwanza tutashughulikia brand, na kama itakujapo siku moja brand zipungue, tutakuwa tuna save kidogo kidogo, sababu maisha ni kusonga mbele na kila hatua tuna make kila kwa kila time. Leo venye tumeamuka si venye kesho itakuwa, tunaenda tukibadilisha siku. Kwa hiyo tunakuwa na future ahead venye tutajipanga. Yeah.
Haya basi, kwa hii muda mchache, kwa wale ambao wako kwa guest pia na wangeza penda kuuliza Mkamba kitu, mko huru kuwauliza, na pia wale ambao wangependa kumuuliza wako huru kumuuliza. Koma, kama una swali ninao, na wale wote ambao wako kwa guest.
Mimi siko katika position ya kuuliza saa hii, niko mahali
Haya basi, mtu yoyote.
Nauliza kufanya brand, do you have a manager ama we mwenyewe ndio manager?
No, I have I have a male with a lot of knowledge breathing oxygen inside United States by the name Hauka Bishop.
Sasa mtu akitaka
He is my international brand manager. So if at all uko na business you want to be marketed, advertised, you reach to Bishop Auka. We are going to build a flyers which we are going to post with the detail of the manager and the photographs behind Mkamba's family.
Ah, na utafanya advertising with your wife or single solo? Tuseme unaitwa for interview na Nation ama hizi NTV, unaenda na bibi ama unaenda peke yako? Na Auka anakuanga yuko Zoom aone what you're following.
Yeah, Bishop will only appear when it come to payment issues, when it come to contract issues. So that's when my manager appears. The matter concerning interview is between me and my wife, lovely wedded wife Chichi.
Okay, thank you so much.
Okay. Ay, na ni vizuri ukiwe na mtu ambaye yuwa kuweka wazi, maanake unajua ndio umeanza kuingia katika hii barabara. Hii barabara inataka mtu ambaye ameshapitia huko kidogo ama ako na mwelekezo ambao ni sahihi, na kama Bwana Auka amejitokeza kuwa yuwa kusaidia kwa njia moja au nyingine, ni vyema mna liaise na yeye kwa uzuri na mnaendelea vyema. Asanti sana nani Mkamba kwa kuja, tunashukuru kuwa na wewe. Naona sioni kama kuna mtu mwingine angependa kuuliza swali.
Me, I have a comment.
Okay, now.
Hey Mkamba, ukoje?
Hi to me now.
Hey, nilikuwa tunataka kuambia eka Mungu mbele in all you do. And you will do good. Tunakuombea and we will be here cheering you on in prayers, gifts, when God allows us to do that. But kumbuka Mungu, kumbuka madhe, take care of madhe kwanza na familia na bibi yako, alafu hao wengine wote watakuja later. Again, we are proud of you. I mean, we are proud of you for now, for what you've done so far. So keep doing it na eka Mungu mbele.
Asante, amen. Nashukuru sana Minyo.
Sure. Minyo?
Minao,
Ni sawa tu, ni Minao. That's okay.
Kwa kuongezea kwa yale ambao Minao amesema, kwa kila jambo ambalo unalifanya, weka Mungu mbele. Kumbuka wale watu ambao wamekushika mkono, haswa kina Auka na Mary, muona venye wametembea na wewe kwa hii journey, usije ukasahau. Hata kama siku moja mtakuja kutengana kwa maneno ama kwa mawazo. Unajua hapa TikTok ama kwa mitandao unapata mkikosana na mtu, unasahau ile wema ambayo alikutendea. Siku zote kumbuka wema ambao wanakutendea na uendelee kuwashukuru kwa njia moja au nyingine. Kushukuru si lazima urudishe ile uwepo ambao mtu alikupea, lakini kuna njia moja au nyingine unaweza mthamini yule mtu ambaye amekushika mkono. Juu hata wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo Auka na Mary wamekushika, umeelewa? Usiwaje wasahau ama usije ukawaonyesha madharau. Kukosana kupo kwa njia moja au nyingine, watu hukosana, lakini ile wema ndio itaendelea kukuweka wewe mahali ambapo utaendelea kukaa. Alafu pia uombe Mungu akusaidie na ile hekma. Hekma pia ni jambo la busara sana, jinsi ambavyo unakaa na watu na jinsi ambavyo unaenda kufanya kazi yako. Hiyo tu ndio usia mimi ningeweza kuachia pale ambapo unaondoka ama pale ambapo unaenda kukutana na watu tofauti tofauti. Unajua unaweza kuja hapa mimi nikuulize, lakini jinsi ambavyo wewe mwenyewe utakuwa umejiweka ndio bado unaendelea kuuza sera zako kule nje ama kwa watu wengine tofauti tofauti. Maanake bado saizi jina lako liko na watu wengi wanakujua, watu wengi wanakufahamu.
Na Auka ndio amefanya watu wengi wakaendelea kukujua. Naona pia hapa watu wanasema Kioi. Kuna wale labda mimi siwajui ama sijapata kuwafahamu walikushikilia, lakini wewe unawajua kwa undani. Usije ukaonyesha madharau, wakumbuke kwa wema na Mungu pia atakulipa kwa wema. Asante.
Okay, I want to big up all my supporters, standing with my bishop who stood with me in my wedding, Bishop Hauka, Askofu Hauka. Thank you very much. I want to congratulate six brothers. You always stand with me, put me attires for the wedding. Thank you very much. May God bless you. I want to congratulate also Emashir. Emashir, thank you very much. You be my supporter before and now also looking after me every moment I was looking after the house. Thank you very much. I want also to congratulate Amy, breathing oxygen in United States. She put at me her car and then considered the body in her home to reach the parent, transforming the body of my wife Chichi, wedded Chichi, to see the parent. Thank you very much, Hemi. Thank you. I don't take it for granted. And thank you, Minnie. Thank you all of you guys. I cannot record all of you through because the energy is almost complete. I cannot say all of you, but thank you very much. May God bless you. Kina Hobby Dan wote. Team comment section, team tappers. It were on this far, it is only God and you, all of you. I always thank you and nawapenda sana na Mungu aendelee kuwabariki. Every dream you always pray to meet, may God help you come through to it. Thank you very much.
Shukran sana Mkamba kwa kuja hapa hivi. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia wema kwa kila jambo ambalo unalifanya.
Yvonne, thank you. Yeah.
Asante. Naona unakumbusha pale chini.
Okay, thank you. Yeah. Thank you. Okay, nashukuru sana guys. Ilikuwa interview ya 40 minutes. We are done. Now tunataka kwenda kuna branch naitiwa Nairobi. Nimehave kuchukua hii time niweze kuongea kwanza kukuja hii interview and thank you for you. Thank you. Nawashukuru sana. Wacha sasa tuende kwa tunaenda another brand kusign another contract Nairobi sahi. And I all thank all of you.
Lini baharini mwenda lini jamani, kupunga upepo?
Thank you. Kwa baharini ni kuanzia next week.
Aha, mjienjoy, mjienjoy na uchunge, chunga mrembo, chunga mrembo.
Yeah, tamchunga kabisa, sija kakuliwa na krokodera.
Sambamba, asante. We are proud.
All the best, Mkamba.
Okay, asante.
Okay.
Thank you.
Huoni kila wakati mpaka niliona mpaka anakaribia bibia wenyewe, anataka mpaka kumkiss. Anakaribia bibia wenyewe ati wanafanya video. Kazi yake ni kushikashika bibia wenyewe, naona anamshikashika hivi, akimkaribia anataka kumkiss, ampeleke sijui wapi. Nyi hamuoni ama nyi hamuoni? Hamuoni? Ongojeni tu. Hii ndoa ikisurvive nini, ikisurvive nini 3 months, mniulize swali. Na ni Kamambo atakuwa imeleta shida na huyo Kamambo. Ana boundaries. Huyo mtu watu wamependana, wanajuana penye lakini Kamambo ana boundaries. Kamambo ni mtu anachukua bibi ya Mkamba, anapeleka Mkamba kwa nyumba, anapeleka bibi ya Mkamba kwa nyumba, ati anamtoa tao anampeleka kwa nyumba yake. Eh? Ati anampeleka ndani ya nyumba yake. Kama na hiyo sasa Mkamba hayuko, ako job. Sasa hiyo Mkamba hayuko, ako job. Huyo mwingine huyo sijui ati nimetoka kupeleka bibi ya Mkamba, sijui nimemtoa saloon nampeleka kwa nyumba ya Mkamba. Mtu ana boundaries huyo Kamambo. Huyo ana boundaries. Huyo ndo anaharibu hii ndoa. Shindwa pepo mbaya Riso ukijifanya rafiki. Kwanza hata usisahau tu umegongea Mkamba ex wake we Kamambo. Umegongea Mkamba ex wake. Tusisahau kazi yako ni kuchekacheka na mabibi za Mkamba. Sio wewe Anita. Si umegongea Mkamba Anita. Anita amekuwa kwa live akisema ati ulikuwa mna flirt Mna flirt na yeye. Hata una boundaries. Uniaje Mkamba ni rafiki yako unaongea na ex wako? Ex wake? Wewe si rafiki wewe, sijui kama ni kanambo ama ni kadidi, ni kanambo ama na hizo flag zako za Australia, ni Australia ama ko Canada, za Canada. Ati ananiandikia hapo tina mambo bado. Mambo gani? Kama ule mwingine tulimchangia na tukamtusi na anatukanwa, huyu Mkamba ndo atabaki. Kwenda huko unaambia tina mambo bado. Atina mambo bado. Unaandikia nani atina mambo bado? Si tulichangia ule mwingine na tukamtusi, tunamtusi saa hii. Sasa Mkamba ndo ako special ama? Tulimupenda kwanza ule mwingine hata zaidi. Tukampenda. Hebu uliza nani mwingine? Nani mwingine tulichangia tukamtusi? Ai, weka mnyambo wewe, tuliza nyege bwana. Tunaniandikia hapo tina tina bado. Unatishia sasa nani? Unatishia sasa nani wewe kamnyambo? Unatishia nani tina mambo bado? Kwanza tu
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.